Wenzetu ambao wana vita, ambao wanatupiga vita ya bure, ambao wanashinda kutuambia kwamba Babu Owino hatakikani katika chama cha ODM. Mimi nataka niwaambie, hiyo mbinu mnayotumia sio vyema. Hata mtumie mbinu aina gani, msije mkatuambia kwamba Babu Owino hatakikani ODM. Wakati Babu Owino aliweza kuingia katika chama cha ODM, nyinyi mlikuwa pande gani? Leo hii ndio sasa moja hapa kwa kutuambia kwamba Babu Owino hatakikani katika chama cha ODM. Vyama ni vingi, tuko na chama cha Wiper, tuko na yani vyama ni vingi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mkiona kwamba Babu Owino sio vyema aweze kuendelea na chama cha ODM, basi ni muhimu tena sana kwenu muweze kuita Babu Owino kama mtakubaliana, kwa sababu sisi Babu Owino hatujaona siku hata moja hakilalamika kwamba hatakikani katika chama cha ODM. Hii ni mambo ya watu, maongezi ya watu kwa kuchochea ndio waweze kuona Babu Owino akitengana na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nawakataza hapo hapo kwamba Babu Owino ni wetu mpaka dakika za mwisho.
Never, haitawezekana. MP Embakasi East.
Point number 2. Kulingana na muungano wa MOU ambayo ilifanyika jana, mimi nataka niwaambie hivi, jambo ambalo Mheshimiwa William Samoei Ruto aliweza kufanya ni jambo la busara, kwa sababu la kwanza ni kumaliza mambo ya ukabila na kumaliza mambo ya jamii fulani, kwamba nchi lazima iongozwe na jamii, lazima iongozwe na jamii fulani. Mimi nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye ako na akili ndefu kama Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Tosha.
Mali ambao wameweza kutoa nchini Kenya, wametoa nchi, Raila Amolo Odinga ametoa nchi mbali tena sana. Hao majamaa wote ambao wamesanyana hapa hivi wanazungumza hapa, wana uhuru wa kuzungumza kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, kutokana na yale ambayo aliweza kufanya hapo awali. Au viongozi ambao mnataja kina Stephen Kalonzo, ni nini ambao wamechangia nchini Kenya?
Umemaliza bunge.
Tunataka tujue kila kiongozi kutokana na yale ambayo aliweza kufanya nchini Kenya ajitokeze wazi na aelezee wananchi kwamba mimi tangu nizaliwe, tangu nichaguliwe kama mbunge nimefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo lazima tuheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Point namba 3 sasa niondoke nende zangu. Mheshimiwa Stephen Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi, mimi kulingana na vile aliweza kuvunja chama chake cha ANC. Mheshimiwa alivunja hivyo hapo awali, lakini hakujua kwamba kuna mpangilio kabambe ya Mheshimiwa Raila Odinga kujiunga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo alivyofanya hivyo hakuweza kujua hayo, lakini kitu mimi najua ni kwamba hao ni watu ambao wametokana mbali. Walianza muungano wao kutoka zamani tena sana. Kwa hivyo mimi nina uhakika kwamba hata kama ni kuruka watu, nina uhakika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kuruka Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Asante sana.
Umefunga bunge.